Tanzania iko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki na wote tunatumia CET, Common External Tariff. Kuna kodi, viwango vya kodi ambavyo vimewekwa pale, na najua bidhaa tunazozalisha sisi zinazozalishwa na Mufindi soko lake lote ni la Afrika Mashariki na hasa nchi ya Kenya na Uganda. Lakini nchi hizo sasa zimekuwa zinaomba stay of application, na kwa kufanya hivyo zinazuia bidhaa hizo kuingia kwenye yale masoko kwa sababu wanaingiza bidhaa ambazo ni rahisi. Ombi letu ni kwamba tunaomba Tanzania iendelee kuomba au kulinda viwanda ambavyo vinazalisha bidhaa katika nchi yetu ambazo zinaweza zikaingia kwenye soko la Afrika Mashariki, ili hilo soko tuendelee kulipata kama ambavyo pia hizo nchi za Afrika Mashariki zinatumia soko la Tanzania. Tusiwe soko lao tu, lakini pia na wao soko la bidhaa zetu. Kwa hiyo tunaomba sana hii stay of application kwa bidhaa ambazo tunaweza tukazizalisha na zinaingia kwenye haya masoko, zinatunyima masoko. Lakini pia ni kwamba kuna baadhi pia ya karatasi ambazo zinaruhusiwa kuingia nchini na zinazalishwa na nchi yetu na ziruhusu kwa zinaingizwa bila kulipiwa kodi. Zikiingia hizo pia unakuta kwamba zinanyima viwanda masoko kwa sababu zinaingia tayari zikiwa hazina kodi. Na viwanda kama alivyosema Mari hapa vinalipa kodi nyingi kweli, na gharama za uzalishaji ni kubwa sana. Nikianza kulizieleza hapa nitahitaji dakika 10. Sasa tunachoomba ni kwamba basi inapotokea zimeruhusiwa, tunaomba monitoring iweze kuwepo, kujua kwamba hizi raw materials zilizoruhusiwa zinatumika kama ilivyopangwa. Tunaomba sana tuweze kulinda viwanda vyetu. Jingine, nashukuru sana waziri amesema kitu kizuri sana kuhusu uwekezaji, kwamba watendaji wa serikali sasa wao wanakimbilia wazalishaji kwa ajili ya kuwasaidia, ikiwa ni njia mojawapo ya uwezeshaji. Kiwanda cha Mufindi Paper Mill kilipo binafsishwa, sehemu kubwa sana ya ardhi yake ilikutwa imevamiwa na wananchi, na serikali ikakubaliana na mwekezaji kwamba eneo kubwa litengwe na wananchi wakatengewa hekta 9,000 na kuzidi ambazo zilikuwa zimevamiwa. Lakini katika process ya kutoa hati miliki na hata baada ya kutoa hati miliki, kijiji cha Isaula kikawa tena kimevamia. Mwekezaji amekubali tangu Januari 2017 kutenga tena hekta 330 zilizovamiwa. Mpaka leo serikali imeshindwa tu kufanya demarcation jamani. Mwekezaji ameshikwa mikono kuendeleza hilo eneo kwa miaka mingi kwa sababu tu ya kufanya demarcation. Yuko tayari kuachia hilo eneo tena kwa wananchi kwa sababu anasema ni vizuri akae kwa amani na wananchi. Lakini ile tu demarcation ilianza kidogo, lakini COVID ilivyoingia ikazuia na imesimama mpaka leo. Tunaomba sana serikali iweze kukamilisha ili kuweza kusaidia wananchi. Lingine ninaongea kama mwananchi. Swala la kodi himilivu, Mheshimiwa Waziri ameongea akasema kwamba kuna watu wengi sana wanatafuta kukwepa kodi. Ni kweli, anaenda dukani kununua kitu anaambiwa unachukua risiti ya TRA au usichukue. Lakini kwa sababu kodi sio himilivu, tunaomba tuangalie mfumo wa kodi. Kodi ni nyingi mno jamani, hata basi hiyo VAT tuiangalie kidogo. Kama ni kutoka 18 hata irudi 16, tuipunguze kidogo. Kodi zimekuwa sio himilivu hata kidogo. Asante.